Kuleta huyu rafiki yangu pande hii.
Bwana asifiwe. Andũ a Murang'a mũrĩega? Niĩ njĩtagwo Alfred Ng'ang'a wa Mutua kuma Machakos na nimefurahi sana kuwa hapa. Your Excellency William Ruto, our Deputy Mudavadi, viongozi wote walio hapa. Mimi nitaongea kwa mfumo wa chap chap kwa upesi. Point 4. Jambo la kwanza ni kumrejeshea asante ndugu yangu Irungu Kang'ata. Alikuja kunitafuta akaniambia kuja tukae chini tuongee kuhusu Kenya Kwanza na mengine. Na pia ndugu yangu Irungu mwingine pia na Irungu ambaye anaomba kiti cha ugavana, tutafanya kazi. Naomba mkuje Machakos tufanye benchmarking kidogo. Najua huku kuna barabara ndogo ndogo hazijajengwa, naonyeshe vile nilinunua machine za kujenga barabara bila kungojea kufanya tenda. Barabara ikiharibika inajengwa chap chap, maisha inasonga mbele. Jambo la pili ambalo tumesikiza hapa kwa makini sana, na nimekaa hapa nikisikiza, ni kwamba wananchi wa nchi yetu ya Kenya wanataka maendeleo. Hawataki stories, tunataka pesa kwa mfuko. Turenda besha, tigo. Tunataka pesa kwa mfuko. Na hizi pesa hazipatikani bila mipangilio ya ufanyaji wa kazi. Vijana wetu hawana ajira, kuna shida, tutafanyaje? Lazima tutumie akili ndio tuweze kusaidia maisha yenu na maisha yetu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mpango ambao tunafanya hapa ni mpango ambao unafaa, na sisi hatutaki mabrokers. Nimeangalia kule Machakos, sisi tuna kahawa pia tumeanza kupanda. Sisi tuko na mili yetu, nyinyi mpano mnataka kujenga mili yenu. Kipkelion wamefanya sasa direct marketing, wanauza kule Korea. Tuangalie mambo ya uchumi wetu, specifics of what we can do. Wacha historia ya kuchekesha. Ni nini unatoka nacho hapa unaenda nacho nyumbani in terms of maisha yako. Hata kuna mzee mmoja hapa amesema ya kwamba tunaweza fanya biashara intercounty, wanatuletea ndizi, tunaletea nini? Mbuzi. Unajua Wakamba wakileta mbuzi wanarudi na bibi. Kwa hivyo tunaleta mbuzi, wanarudi na mnene. Jambo la tatu ni kwamba mimi nilikuwa katika ile timu nyingine ya kuzimia. Na wacha niwaambie watu wangu, ile timu iko shida, ina utapeli, msidanganywe, wana ukora. Walifanya hata ile document tulisign wameficha mpaka ya leo, kwa sababu walienda wakabadilisha. Wanafanya ukora na viongozi. Kama vile yule mtu amesema, je, kama wanafanya ukora na viongozi na je na wananchi, si watu wamaliza? Unakuta ni timu ya kiburi na ya mabroka. Sisi tulikuwa kama party leaders tunajua nini kinaendelea tunapokisoma kwa magazeti. Hatujui. Watu wanakaa chini wanapanga. William Ruto anatukalisha sisi wote, tunapanga pamoja, akili zetu pamoja kuwasaidia wananchi, kwa sababu nia yetu ni kuinua uchumi, nia yao ni kujitafutia mamlaka. Unajua, mimi niliangalia nikaona hiyo karata wanacheza, nikakumbuka msemo yetu tunasemanga kwa Kikamba, pia mnasema na Kikuyu, ugi ukirete ke, si ndio? Mimi nikasema acha nitumie nini akili yangu, nikaruka mapema. Sasa ndugu yangu Kalonzo wa Musyoka jana ameonekana kule Yatta anaongea peke yake akichunga ng'ombe kwa sababu ya kile walimfanyia. Nataka kuwauliza watu ambao wamefanya hivyo kwa mtu kama Kalonzo, kwa Mutua, kwa Kingi, wengine kwa Mudavadi tukatoroka, wawaletee mtu mwingine hapa, kweli mtafumbwa macho na mambo kama hayo? Si lazima uangalie track record ya mtu. Mwisho ni kusema ya kwamba kweli tumeteseka. Mama amesema hapa tumeteseka katika nchi yetu ya Kenya na tunataka kutatua. Mimi ni kijana, nina watoto wadogo, nyinyi mna watoto wadogo. Hatutaki kuwa nchi ambayo tunaendelea na mateso ambayo tuko nayo. Kwa hivyo lazima tufanye jambo ambalo litatuinua mbele. Wakikuyu wanasema wega wa mbere yake, wega uka mbere yake, si ndio? Tumeteseka sana, lakini tuko na William Ruto. Na nawaambia sisi William Ruto na sisi wote Kenya Kwanza tutaweza kubadilisha hali yenu ya maisha. Marko mlango wa 16 mstari wa 15 unasema ya kwamba enendeni mueneze injili. Mkitoka hapa hivi leo, mwambie watu tusifumbwe macho, tueneze injili hii ya Kenya Kwanza. Tuseme Kenya. Hata wale ambao si wa huku, mwende muambie polepole. Wakamba tunasema kindu imwitilie, unapewa vile unavyoitisha.
Kwa hivyo tuitishe polepole na tuitishe watu na tuendelee mbele. Mzee alisema ya kwamba muthenya wa ngo ni wa muthenya wa thoko ni wa na muthenya wa Ruto ni wa. Mungu awabariki.
Let me take this opportunity to now call the